Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu tena. Ni asubuhi njema kabisa. Tunazungumza michezo na hapa ni BMTV Tanzania. Kama kawaida, mchambuzi wetu ashafika, Athmani Mnenge. Tunazungumza kuhusu waliofanya vizuri katika ligi ya Tanzania bara kwa mwezi Agasti. Mnenge, karibu sana.
Asante sana, nashukuru Mungu. Siku nyingine tena kwenye majukumu.
Naam.
Naam.
Bwana, waliofanya vizuri tunaona Simba wamenufaika pakubwa, kwa maana ametoa mchezaji bora wa mwezi Agasti pamoja na kocha bora, lakini kwenye eneo la uwanja na miundombinu naona nani hawa wameweza kunufaika pia JKT Tanzania, lakini pia tunajaribu kuzungumza hapo.
JKT Tanzania.
Maswali yamekuwa mengi kwamba kuna watu wanasema labda Gamondi pia alitakiwa aingie kwenye hiyo kinyang'anyiro mpaka mwisho, kwa sababu ukiangalia aliyeshindana na kocha David Fadlu aliyekwenda naye mpaka mwisho alikuwa ni Bares, Abdul Bares wa Mashujaa. Nini jicho lako kuhusu hizo tuzo za TFF za mwezi Agasti? Karibu sana
Asante. Ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC Premier League iko kwenye raundi ya pili sasa, ingawaje kuna baadhi ya timu zimecheza mechi moja. Unazungumzia Yanga, kuna timu kama vile Coastal Union, unazungumzia KMC, hizo ni baadhi ya timu ambazo zina mechi moja, na kulikuwa kuna na Azam pia, JKT ni baadhi ya timu ambazo zina mechi moja, na kulikuwa kuna sababu maalum. Unaona kama Yanga walikuwa kwenye mashindano ya kimataifa hatua za awali, kadhalika Coastal Union na Azam pia vile vile. Unaona? Sasa kwa wakati mwingine inawezekana labda ni ratiba yetu inakuwa hivyo, lakini imekuwa hivyo, kuna timu zingine zina mechi mbili na timu zingine zina mechi moja. Sasa it's obvious ujue siku zote, na hii imekuwa sio mara ya kwanza hichi kinachotokea leo hii. Unaona ni tuzo inaenda
David.
kwa Fadlu, kwa maana Simba wamenufaika na kuwa wamecheza mechi mbili. Yanga wamecheza mechi moja, wamepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Simba wana mechi mbili ambazo wamepata ushindi wa magoli 3, waliwafunga Tabora United, baadaye wamekuja kuwafunga Fountain Gate mabao 4-0. Kwa hiyo ukiangalia Simba wana wastani wa magoli 7 na wana clean sheet pia vile vile. Kwa hiyo it's obvious unaona kabisa Simba wana nafasi kubwa ya wao kutoa kwa maana ya kocha bora na mchezaji bora. Singida Black Star wao pia wana pointi 6 kwa maana walipata ushindi wa magoli 3-1 mechi ya kwanza dhidi ya Ken Gold kule Mbeya, wakasafiri wakaenda Kagera wakapata ushindi wa goli 1-0. Lakini kumbuka kwamba Singida ukiangalia kwenye wastani wa magoli wanazidiwa na Simba na hawana clean sheet pia vile vile.
Hana clinch.
Kwa hiyo it's obvious automatically hii tuzo ni ina nafasi kubwa na ndio ilivyokuwa imeenda kwa upande wa Simba. Na unaona kwamba nafasi ya tatu, yani katika kile kinyang'anyiro kulikuwa kuna Mwalimu Fadlu ambaye ni wa Simba, kuna Patrice Aussems wa Black Star Singida, alafu kuna Dara Baresi wa Mashujaa ambaye Mashujaa wao wameambulia pointi 4 kwenye mechi mbili, kwa maana waliwafunga Dodoma Jiji mechi ya kwanza goli 1-0 pale Lake Tanganyika, mechi ya pili wakatoka draw na Prison bila bila pale Lake Tanganyika pia vile.
Wasn't
Kwa hiyo kama na Prison wana pointi 4. Kwa hiyo ndio maana unajikuta hizi timu ambazo ziko za juu ndio maana makocha wao wameenda kwenye kinyang'anyiro hichi hapa. Ukija kwenye tuzo ya mchezaji bora, Jean Charles Ahoua ni kama vile ame deserve, ushasikia kwa hichi kilichotokea, kwa sababu unaangalia kwenye mechi mbili ana wastani wa kutengeneza magoli matatu na ana goli 1.
Mchezaji.
Kwa hiyo unaona kabisa amehusika kwenye magoli 4. It's obvious kwamba bwana anaonekana kabisa ni alikuwa amedeserve kuchukua hii tuzo aliyoichukua.
Sasa Mnenge, watu wengi kama hawamuoni sana huwa. Yaani ukisikiliza watu kama hawamuoni sana, lakini ukija kwenye numbers unakuta amefanya vizuri sana. Kama unavyosema takwimu zake hivyo. Unafikiri ni nini? Je, ni inawezekana ni jina lilivyotangulia mbele sana wakati wanamtangaza? Unajua MVP alikuwa anatajwa kama MVP, lakini watu wamekuwa na maswali mengi sana, labda makosa madogo madogo labda uwanjani, lakini ukija kwenye namba ndo hizo zinaongea, na watu wanasema namba hazidanganyi.
Ujue Jean Charles Ahoua kwa mimi nilivyomuona ni mchezaji ambaye anacheza mpira wa direct.
Jaribu kurudi nyuma kidogo hapa, kuna zamani kulikuwa kuna mchezaji, sio zamani sana, miaka ya karibuni Chelsea kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Frank Lampard.
Mm.
Lampard uchezaji wake huwezi kumkuta anampiga mtu tobo, anampiga mtu kanzu, yuko kwenye numbers.
Mm.
Yani siku zote ukienda kwenye numbers unamkuta ana assist za kutosha, ana magoli ya kutosha. Yani hawezi kucheza mpira ule wa kukufurahisha wewe, sio kampiga mtu chenga. Yeye anacheza direct football. Ndio Jean Charles Ahoua anacheza kwa maana ya kutafuta matokeo chanya ya timu. Kwa ndio maana hawezi kukufurahisha kwa maana kwamba utake apige kanzu. Ni mchezaji ambaye anacheza basic football na wenzetu wanapenda zaidi very basic football. Unajua mipira hii ya nakshi nakshi wa Brazil ndio wanapenda mipira hiyo, ingawa hata wao siku hizi wametoka, imebakia wachezaji wachache tu ambao wanacheza mpira wa aina hiyo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Okay, Ashraf naye anashinda tuzo ya meneja bora wa uwanja. Unajua Isamuhyo pamependeza sana sana sana, na niliangalia mechi ilikuwa ya nani, mechi ya kwanza ya JKT na Azam ibana kilipigwa.
Sana yani Azam na JKT. Naam.
Yaani ukiangalia yani kama huko Old Trafford isipokuwa tu majukwaa labda ndo bado na nani.
Majukwaa kuangalia vizuri hata majukwaa pia sasa hivi hapo kuna yani vyuma, ujue kwanza uwanja, kwa maana ya uwanja, yani hili unapewa tuzo pitch, yani hata wachezaji, yeye mchezaji anazingatia pitch pale eneo la nili, na ndo hata tuzo unapokuwa unapewa tuzo tunazungumzia habari ya pitch, miundombinu ya uwanjani mle, hawezi kuangalia majukwaa.
Bado kuna vyuma. Mm, mm. Eneo la kuchezea. Okay. Mm, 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 mm,
Lakini tukienda kwa maana ya uwanja mzima, ukiangalia Meja Isamuhyo kwa sasa hivi hadi majukwaa kule hapo, ujue haijalishi ni majukwaa ya aina gani, lakini watu sasa hivi wanakaa kule tofauti na kipindi cha nyuma.
mm, mm, mm. Wanakaa.
Msimu wa jana ilikuwa watu upande kule mzunguko walikuwa wanasimama dakika zote 90.
Mm, mm, mm,
Ukiona unaona kuna watu kule nje wanakimbizana kimbizana, yani ilikuwa mazingira sio rafiki. Lakini unaona leo hii katika moja ya kiwanja ambacho mimi nimeiona mpaka sasa hivi ambacho kimechezewa ligi, naweza kusema inawezekana Isamuhyo ikawa ni number 1 ukitoa uwanja wa taifa ambao haujachezewa, nazungumzia viwanja ambavyo vimechezewa mechi mpaka sasa hivi, Meja Isamuhyo ni number 1 kwa sababu kwa mfano kuna ujue wachezaji, ukimuuliza mchezaji kiwanja kilikuwa kizuri cha nyasi za kawaida na nyasi bandia, automatically wengi wanapenda kuchezea uwanja wa nyasi za kawaida artificial, kwa maana hata mtembeo ya mpira unakuwa ni kawaida tofauti na nyasi bandia.
mm, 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 mm. Kwa nini? Mm,
Ujue ukicheza kwenye nyasi bandia na nyasi za kawaida ni vitu viwili tofauti. Mpira ukiseleleka ukiwa unaenda chini kwenye nyasi za kawaida, kuna muda kama vile unazuiwa, at least inakuwa kidogo kuna unafuu, lakini nyasi bandia mpira wa chini unaweza kuona mchezaji kama mzembe, kumbe huo unaenda kwa haraka sana, ni kama vile mpira unakuwa unakimbia kwenye simenti.
mm, mm, mm. Lakini lengo si mpira kama ni pasi imfikie mtu. Wewe umecheza mpira, umfafanulie mtazamaji anayesikia.
Yani nimecheza viwanja vyote hivyo viwili nimebahatika kucheza.
Mm,
Ukibahatika kumuuliza leo hii mchezaji, yani uendaji wa mpira kwenye nyasi za kawaida na nyasi bandia ni vitu viwili tofauti, na ndio maana wenzetu tunasema napenda sana kutumia hili neno duniani, viwanja hivi wamevifuta hivi viwanja vya nyasi bandia, yani baadhi ya mashindano ukienda hata CAF leo hii kwenye labda AFCON, kwenye hii AFCON ya AFCON kubwa ya senior, AFCON sijui ile under 23 sijui under 20 hawaruhusu.
mm, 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 mm. Kwa baadhi ya mashindano, lakini kuna sehemu wanacheza bado. Mm, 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 mm,
Yani mashindano pekee wanaoruhusu ni mashindano ya wanawake na under 17 wanaruhusiwa, lakini kwa senior huko kubwa hawaruhusu viwanja vya nyasi bandia.
mm, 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 mm,
Na ndio maana hata ukiona kuna siku nilikuwa naongea na Ali Mayai Tembele, nikamuuliza kuhusu uwanja wa Zanzibar ambao una nyasi bandia, akaniambia hivi AFCON itakapokaribia ule uwanja nyasi bandia watazitoa, yani hawawezi kutumia zile zile zilizoko sasa hivi.
mm, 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 mm.
Naam.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania ni Athmani Mnenge. Tunaangazia tuzo za mwezi Agosti za Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambapo Simba wamepata tuzo mbili, JKT Tanzania nao wamepata tuzo moja. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi tuzo zina faida gani kwa ujumla wake? Sasa wewe umecheza mpira kipindi kile, nadhani tuzo hazikuwepo, ilikuwa ni wewe mwenyewe mnachezea kipaji na vitu kama hivyo.
Ya tuzo ya
Tuzo zina maana gani sasa kama hizi?
tuzo ujue kwanza, kwa maana ya kujua tuzo ujue ni kitu binafsi, ujue inachukuliwa kwa mfano tuzo ya mchezaji bora ni individual, individual yani inakuwa ni individual kile ulichokifanya kwenye mechi husika au labda kwenye mashindano husika, ndio maana inakuwa tuzo.
Mm, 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 mm,
Achana na performance ya timu.
mm,
Inawezekana timu ukafungwa. Kwa mfano leo hii chukulia mechi Yanga wamecheza na Kagera, tuzo ya mchezaji bora ilienda kwa Nasoro Kapama, pamoja na kwamba wao walifungwa magoli 2-0, ile individual alicheza kwenye kiwango kikubwa sana.
mm,
Kwa maana ya tuzo, kwa mfano leo hii nazungumzia kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua, inaweza ikawa inamuongezea confidence, alafu pia vile vile ikawa inampa deni kwamba Na mimi tayari nishakuwa napata tuzo hii.
mm, mm,
Kwa hiyo kuna kitu inamjengea, na kwa mwalimu Fadlu inaongeza CV, unaona? Kwa sababu kesho na kesho kutwa ataenda sehemu nyingine kuonekana, nilishakuwa kocha bora mwezi fulani, mwezi fulani, uweza akauntiwa hizi vitu. Kwa kwenye CV kwa maana ya binafsi huwa inaongeza kitu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa waliokosa sasa, kimfano walioshindania wakakosa, inatoa nini? Je, mtu anaweza akawa dismorality kwamba labda kimfano Baresi amejitahidi kufanya kila kitu lakini akaishia point ngapi?
Pointi 4.
Pointi 4. Unahisi anakuwa na chachu tena kusema pambane apate, au ina discourage kabisa kwamba bana?
Ye, kwa maana ya Baresi ni kuongeza jitihada kwenye timu yake, kama ni kufundisha, kama ni kutengeneza mfumo ili timu yake ipate matokeo. Unajua tuzo huwa inakuja tu, lakini kikubwa watu huwa wana focus uwanjani, kwa maana tupate kitu gani, baada ya kufanya kitu, kupata kitu gani ndio inakuja tuzo. Kwa hiyo kwa maana ya mtu kuongeza kupata tuzo ni kile ambacho unajitahidi kukitengeneza we mwenyewe kwenye uwanja wa mazoezi, au labda kama unazungumzia vile kwa mfano tuzo ya hii ya uwanja bora, ni kwamba tunakupa deni uwanja wako leo hii unaonekana mzuri, sasa tunakupa deni uendelee kuutunza. Wakati mwingine hii imekuja kusaidia mameneja wengi wanakuwa wanaongeza jitihada kwenye kutunza vile viwanja. Kwa hiyo inawezekana ni moja ya sababu iliyopelekea leo hii watu wanakuwa wanapewa tuzo.
Asante mtazamaji wa BMTV Tanzania, tulikuwa na Athmani Mnenge. Tunamaliza namna hiyo kuhusu tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwezi Agasti mwaka 2024. Video itakayofuata itakuhusu Israel Mwenda, kule amemwaga mboga wa Singida Black Stars nao wamemwaga ugali. Ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, BMTV Tanzania. Mimi ni Peter Lucy, asante.